Hali namna gani hapa Hassan Mwana Ali Radio 47, kama nilivyokueleza leo ni siku spesheli sana. Unamwona mwalimu Tomkins Baraza ni spesheli, yeye akitoka hapa anaelekea uchaguzi wa FKF pale Kasarani. Kiingilio ni koti. Tomkins, leo utarajia nini kutoka kwako?
Naam, fasihi simulizi ni masuala muhimu ya kuzingatia katika fasihi simulizi.
Aha.
Naam.
Tuna huyu kijana, huyu ni MC Gatanga, na Gatanga ana mashairi mawili.
Naam.
Shairi la kwanza linahusu
FKF naombea wajumbe wafanye haki. Alafu la pili tutakuwa tampongeza, tampatia maua yake msemaji wa serikali.
Oh, Maua amefanya nini wewe? Acha. Ah, huyu naye mwenyewe mwenyewe. Mwaura anachukua hii video, huyu pia ni Mwaura. Huyu ndiye Mwalimu Sakwa.
Oh, naam.
Mwalimu Sakwa, tarajia nini kutoka kwako?
Leo naomba niwe msikilizaji pia.
Wewe msikilizaji.
Naomba leo tu kwa leo nimsikilize msemaji wa serikali,
Na umuulize maswali.
niseme kinitoke.
Na ndiye amewasili, huyo ndiye msemaji wa serikali. Tutakuwa tunapiga naye gumzo baada ya habari za saa 3. Daktari Isaac Mwaura, karibu sana Radio 47.
Asante sana, asante kabisa hapa kabisa.
Nafurahi sana kukuona hapa ndipo.
Sasa mwana Ali ndio huyu.
Hassan ndio huyo bwana. Na huyu ndiye Isaac Mwaura.
Haya basi kabisa, hapo hapo.
Wasemaji wawili, mmoja ni msemaji wa redio, mwingine ni msemaji wa nchi. Msemaji wa serikali.
Asante,
Kwa hiyo msikilizaji kwenye mitandao tayari amewasili studioni. Ukiwa na maswali unaweza ukarusha, tutazungumza naye mengi haswa kuhusu elimu na ni nini tutarajie wiki ijayo. Tuna sikukuu ya Jamhuri, alafu pia labda ana mwaliko bwana.
ni kweli, ni kweli,
Sijapata mwaliko.
ndio hivyo, lakini mpate pamoja na Mwaura mwenzangu, Pat Mwaura huyu.
Karibu sana. Au sio? Wazi.
Haya.
Ni Radio 47 Bahari Elimu, hapa ndipo. Asante baba.